Wakati u karibu, wakati u karibu.
Kwa maana Kwa hivyo Biblia inasema ni heri wale wanaosoma na ni heri wale wanaosikia maneno ya unabii, kwa maana wakati huo umekaribia. Mpendwa, tunarudishwa katika neno la Mungu kujisomea na tunarudishwa katika kusikiliza wajumbe ambao Mungu anatutumia kila wakati. Wamebarikiwa watakaowasikia. Kwa sababu gani? Wakati umeweza kukaribia. Kitabu cha Isaya 34 na fungu lake ni lile la 16 inasema, naam,
Inasema hivi, Isaya 34 aya 16, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
inasema sasa sikiliza, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Sasa ni wangapi kati ya watu walioko hapa Mai Mahiu wanaochukua nafasi yao na kutafuta katika kitabu cha Bwana? Ni wangapi? Ni wangapi wanaochukua muda wao kufungua kurasa za Biblia na kutafuta katika kitabu cha Bwana? Ni wangapi? Ni wangapi wanapoamka asubuhi wanachukua nafasi ya kufungua Biblia na kusoma? Ni wangapi? Ajabu ni kwamba wengi wameenda kanisani lakini hawajisomei Biblia hata katika manyumba zao, hawajisomei neno la Mungu katika manyumba zao. Wanategemea watu wengine kuwasomea, wanategemea wachungaji, wanategemea walimu, lakini Biblia inatushauri ya kwamba tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Ni wangapi wanatafuta? Leo hii tunaishi katika kipindi ambacho watu hawataki mahusia ya Mungu, watu hawataki mafunzo ya Mungu, watu hawataki usaidizi wa Mungu. Badala ya kutafuta katika kitabu cha Bwana, wengine wanatafuta waganga. Badala ya kutafuta katika kitabu cha Bwana, wengine wanatafuta wachawi. Katika kutafuta kitabu cha Bwana, wengine wanaingia hata kwa vikundi ambavyo ni vya siri, vikundi ambavyo ni vya nguvu za giza. Watu hawako katika kumtafuta Bwana katika maandiko yake. Hiyo ndio kipindi tunaishi. Watu wanategemea akili zao, watu wanategemea maarifa yao wenyewe, watu wanategemea nguvu zao. Wasichana wetu wa leo wanategemea urembo wao, watu wanategemea kiburi chao. Watu hawataki kumtegemea Mungu awe ndiye mwongozo wa maisha yao. Watu wamekataa, watu wamekataa. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kujifundisha mambo ambayo labda kwa wengi ni mageni, lakini ni mambo ambayo ni muhimu zaidi kuweza kuyajua kwa mwanadamu yeyote anayeishi chini ya jua. Kwa sababu gani? Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wake wa 20 na 22.
Ezekieli 18
20, 22.
inasema hivi, 18 aya 20, kitabu cha Ezekieli, pumzi la Mungu lasema hivi, Ezekieli 18 aya 20, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa,
Ndio. Naam. Twende. Aha. Ati roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini?
itakayokufa,
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayofanya nini?
itakayokufa.
Twende.
Inasema hivi, mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Soma 22.
22 inasema hivi, pumzi la Mungu, dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo.
Twende. Ehe. Ndio. 23.
Inasema hivi, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu?
Twende. Je, mimi Mungu. Sasa Mungu anauliza, je, yeye anafurahia kufa kwake mtu mwovu? Watu ambao ni wenye dhambi wanapokufa, Mungu anauliza, je, yeye anafurahia? Unasikia katika mazishi mtu anasimama anasema, marehemu tulimupenda, lakini Mungu alimpenda zaidi, kwa hivyo akafa. Mungu sasa anauliza swali, yeye anaweza kufurahia mtu ambaye bado ni mwenye dhambi anapokufa? Mungu anafurahia? Unasikia Mungu alimpenda akamchukua. Mungu achukue watu awapeleke wapi? Mungu anataka nini kutoka kwa mwenye dhambi? Maliza andiko.
Inasema hivi, asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi
Ndiyo, asema Bwana Mungu. Sasa Mungu hataki mwenye dhambi afe katika dhambi, lakini Mungu anataka mwenye dhambi aweze kughairi ili akaweze kuishi.
gairi
Kwa hivyo Mungu hataki watu wakufe.
na kuienda njia yake.
Mungu anataka watu wabadilike, waishi. Mungu hataki watu wafe. Kwa hivyo wachungaji, Wanaotuambia ya kwamba Mungu alimchukua, Mungu alimpenda akachukua mtu, hiyo ni uongo. Mungu akipenda mtu anamuongezea siku. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi 90 mstari wake ni wangapi? Wa 10.
Inasema hivi, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako.
Ndio. 27. Zaburi 90.
Zaburi 90 aya yake ya 10 inasema hivi, siku za miaka yetu ni miaka 70,
Ndio. Ehe. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa ndiyo.
na ikiwa tuna nguvu miaka 80.
Kwa hivyo Mungu anasema siku zetu ni miaka 70 na tukiwa tuko na nguvu miaka 80.
Miaka 80.
Sasa mtu anapokufa na miaka 20, mtu anapokufa na miaka 30, alafu unatuambia ati Mungu amempenda amemchukua, hiyo ni uongo. Hiyo si ukweli, hiyo si ukweli kabisa. Nisomee kitabu hicho cha Methali 10 fungu lake la 27.
Inasema hivi, Methali 10 aya 27, kumcha Bwana
Ndiyo. Ehe. Ati kumcha Bwana
kwaongeza siku za mtu, kwaongeza siku za mtu,
ati kwafanya nini? Ati kumcha Bwana kwafanya nini?
kwaongeza siku za mtu.
Ni wangapi hapa Mai Mahiu wanataka waishi siku nyingi? Ni wangapi wanangependa kuongezewa siku waishiishi kidogo wasikufe mapema? Ni wangapi? Kwa hivyo kujiongezea siku, tunaambia kwamba kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu. Kwa hivyo wewe ukitaka uishi maisha marefu hapa duniani, ukitaka uishi maisha marefu hapa duniani, Biblia inasema muheshimu Mungu. Biblia inasema mche Mungu, alafu siku zako zitaongezwa. Lakini ukitaka siku zako ziwe kidogo duniani, ukitaka maisha yako yawe madogo duniani, maliza andiko.
Inamaliza kusema hivi, inasema bali miaka yao wasio haki
Ndiyo. Inasema ati bali miaka yao wasio haki ati itafanywa nini?
itapunguzwa, itapunguzwa, itapunguzwa.
Ati itafanywa nini? Kwa hivyo mtu akiwa ni mwenye dhambi, Mungu anafanyaje miaka yake?
Hata anaipunguza miaka yake.
Anapunguza miaka.
Ndiyo.
Usije kutuambia ati Mungu alimpenda. Hapana, kwa sababu ya dhambi zake yeye ameweza kuangamia kwa sababu ya dhambi zake. Kwa nini ameangamia kwa sababu ya dhambi zake? Naomba unisomee Kumbukumbu la Torati 30 fungu lake la 19. Kumbukumbu la Torati 30 fungu lake la 19 inasema,
Kumbukumbu la Torati 30 aya 19.
ndiyo,
Pumzi la Mungu lasema waziwazi, inasema hivi, inasema nazisujudisha mbingu na nchi
inasemaje? Twende. Naam, nazishuhudia mbingu na nchi juu ya watu wa Mai Mahiu leo,
juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
ya kwamba nyinyi watu wa Mai Mahiu Mungu amewekea mbele yenu uzima na mauti, na pia kuna laana na baraka mbele zenu.
baraka na laana. Basi chagua uzima
Watu wa Mai Mahiu, Mungu anasema muchague uzima ili muweze kuishi.
ili uwe wa hai, wewe na uzao wako.
Ndiyo, maliza.
Inamaliza kusema hivi, kumpenda Bwana Mungu wako,
Ndiyo. Kwa hivyo kumpenda Bwana Mungu,
kuitii sauti yake
kuitii sauti yake na kushikamana na Mungu, kwani huo ndiyo uzima na wingi wa siku zako,
na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuwa atawapa.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo ukitaka kuishi siku nyingi, muheshimu Bwana, kubaliana na sheria zake, kubaliana na maneno yake, utaongezewa miaka, utaishi hapa duniani. Lakini ukikataa kukaa katika maisha ya dhambi, kukaa katika maisha ya kutozifuata sheria za Mungu, Biblia inasema ya kwamba miaka yako itakatwa. Kitabu kile cha Zaburi 51 mstari wake wa 23. Zaburi 51 mstari wa 23 inasema, ndiyo,
Inasema hivi, 51, 51
51:23,
imefika 19.
51
Kitabu cha Zaburi imefika 19.
19.
Ndiyo.
Zaburi 50, hebu soma 55.
55 aya ya 23
Ndiyo, ndiyo. Zaburi 55:23 inasema, ehe, twende.
inasema hivi, nawe e Mungu, nawe e Mungu utawateremsha Wafikirie shimo la uharibifu.
Ati Mungu atateremsha watu wafikirie kaburi.
Shimo la uharibifu.
Ndiyo.
Watu wa damu, watu wa damu na hila hawataishi nusu ya siku zao.
Watu wa damu na hila Ati hawatafanya nini?
Hawataishi siku zao.
Nusu Kwa hiyo wewe kama ni mwenye dhambi hutaki kumsikia Mungu, Mungu anasema hata nusu ya siku zako hutaishi, atakata, atapunguza. Kwa hivyo tunapoona watu wanapoingia makaburini wakiwa na umri mchanga, shida si Mungu, shida ni dhambi. Watu wakiondoka katika dhambi, Mungu anawabariki na wingi wa siku, lakini watu wakiishi maisha ya dhambi, miaka yao inapunguzwa, miaka yao inakatwa, na mtu anaingia kaburini akiwa ni mchanga, miaka 20, miaka 30, miaka 40, unakuta watu wanazikwa hata miaka 10. Watoto wanaachwa wakiwa hawana wazazi, kwa sababu wazazi walipenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Hivyo basi, wapendwa, kwa utangulizi huo, ningependa tuweze kuomba, alafu tuweze kuingia katika ujumbe wa jioni ya leo. Napenda tupige magoti.